Mi nashukuru sana nikisikia Haiti vile imeshapima Kenya kwa yani imeshaiweka kwa waweka kwa temperature fulani, so ndio kwa sababu unasikia news ikitoka vizuri. So mkumbuke ya kwamba jana huyu jamaa alisema vizuri, amewapatia, amekubali waende wafanye kazi pamoja. Mi naweza sema wafanye kazi pamoja but with one condition. Leo hii imekuja mmoja wao magangster ameuawa. Tujue Ruto anapenda pesa, amesikia vizuri. So Ruto, umesikia gangster mmoja ameuawa. So vile ameuawa Haiti, sasa chukua tu hao wapeleka haraka haraka. Mimi kitu naweza sema ni hivi, Haiti ni si wajinga, wale ni werevu. Hiyo ndio njia sasa wametumia wapate wa Kenya vizuri. So amejua president yetu, president ya Kenya anapenda pesa, so ametumia njia mzuri, na naambia huyo kiongozi wao majambazi, sema tena wameuawa wengine 10, ndio naye Ruto aongeze, hata akisema wamefika wangapi, naye aongezee, ndio akuje kujua huyo gangster si ati ameuawa. Hiyo ni game inaingia vizuri, na hiyo game imelenga Kenya, haijalenga country ingine. Ndio kwa sababu uniambie kutoka Kenya, South America mpaka North America mahali Haiti iko, mbona hajataja country zingine zipeleke huko makarau, anataja tu Kenya. Amejua Kenya tunapenda pesa, tuko na kiongozi anapenda pesa, so ndio njia wanaanza kutumia. Na mimi naambia makarau wale wanajipendekeza, wanataka kuenda 200,000 pesa ya Kenya hainunui maisha yako ama haiuzi maisha yako. Ukae ukijua penye unaenda, unaenda kwa kifo, na ujue huku nyuma unaacha familia. Hiyo ndio kitu inafaa ujue, unaacha familia. So mkiambiwa mnaenda kule, si pale mnaenda kurusha tear gas. Na wale watu wametumia mbinu zao, wamejua tukimaliza hao watu, tukimaliza Kenya tunataka kuambia tunaua mmoja baada ya mwingine, ndio sasa wajitokeze waende. So mimi nasema si Ruto anapenda pesa. Ruto wewe ngojea, wamekwisha kuambia na wewe ongezea, walikuwa 1000, ongezea sasa wako upeleke, tuone ndio ile ujinga unakuanga naye kama utafaulu. Asanteni.